Leo nataka kuuliza, who is your godfather? Who is your godfather? Godfather ni nani? Godfather ni nani? Godfather ni nani? Mama Saimo. Eh? Godfather ni nani, Chiaridi? Wengine wanainua mikono nisiwaulize. Mama Monene, Godfather ni nani? Eh? Eh? Ni mtu ashai kukusimamia. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na Godfather anakuanga juu kukuliko. Because when you are going to choose Godfather, who choose according to your ability, yani mko na level moja. Unachukuanga mtu ako na uwezo na ako juu kukuliko kupitia mamlaka ama kupitia uwezo. Haleluya. Na mtu mtaweza kuweka relationship. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu mtu anakumenta mara nyingi. Haleluya. That means huyu mtu anaweza kumuuliza swali. Hello? Are you getting what I'm saying? Huyu ni mtu unaweza kuwa yani unajivuna naye. Hey. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tuseme mimi ni mchungaji. Tuseme nimekuwa mchungaji na nikuwe na kiraka hapa ya nguo, na ingine hapa na ingine hapa, alafu tutembee na wewe ukiwa smart. Angapo watasema huyu ni pastor wetu. Haya, mmenikana juu ya shida. Ah, adrotika. Unaweza sema haleluya. Mimi siwezi sema useme, kwanza naweza sema univarishe. Because if you respect your godfather, the first thing you are supposed to do, hata kama ako chini na ako juu, kwa sababu si lazima akuwe juu financially, kitu ya kwanza ni kumvarisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio afikie level yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na your godfather ndio anakuwa your counselor. Mara nyingi ndio anakucounsel, anakuambia this is not good and this is not bad, or this is good and this is not. Hallelujah. Yani anakupa direction, the right direction. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na si lazima akuwe na mali, hapana. But mtu aliye na hekima. Si lazima akuwe anavaa vile unavaa, lakini ni lazima akuwe juu kimawazo yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uliza huyo mwingine, who is your counselor? Hallelujah. Ni nani huwa anakucounsel? Because the more unakuanga na counselor wengi wanakucounsel, ni vizuri kuuliza ni watu wametokana na Mungu. Because mara nyingi tumekaa vikao na tunakuwa na watu wanatupa maarifa, lakini wewe huchunguzi kama hiyo maarifa imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna mtu anaweza kukushika mkono hivi, ye hajawahi kuwa successful katika maisha yake, lakini akikushika advice ili atakupa uende mbele sana. But the problem, ukienda mbele, wengi hawakumbukangi Kurudi pahali wali saidika. Halo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Godfather wako ni mtu wa maana. Naonanga wengi wakisema ule alinibatiza, huyo ni your God Father. And ule alikusimamia, si kukubatiza. Ule alikusimamia ama ule alikubatiza ni mtu wa kuheshimiwa. Ule alikusimamia wakati wa harusi ni mtu wa maana. Although wengine unakuta wanajiondoa katika maisha yako kwa sababu hampelekani pamo. Mtu akijiondoa utajisukumia. Mi kwanza siku hizi nimejua mimi kujisukumia kwa mtu, nimeambia Mungu kile hakifai kukua karibu na mimi, osha. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo kujisukumia sijui. Siku hizi nimekuwa mwingine. Haleluya. Umekataa kunisalimia mara 3, 4, 5, 10. Mimi sasa kama Mungu alikuondoa, mimi sasa ni mimi nikufuatilie. Are you getting what I'm saying? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mi sina ubaya na wewe, lakini umejiondoa na sijui kama Mungu amekuondoa akiweka mpaka kukiwa na sababu. Mi kile nitabaki ni kukuombea na kukubariki.